Tukirejea hapa Marekani, Rais Donald Trump amesema hana wasiwasi kuhusu uwezekano wa kufunguliwa mashtaka bungeni alipozungumza katika mahojiano na shirika la habari la kimataifa la Reuters hiyo jana. Alizungumzia suala hilo baada ya tetesi kutolewa na wabunge wa chama cha upinzani cha Democratic kwamba wakichukua mamlaka ya baraza la wawakilishi mwakani wataweza kumfungulia mashtaka rais kuhusiana na malipo aliyotoa wakili wake kwa wanawake wawili ili kuwanyamazisha kimya kabla ya uchaguzi wa rais wa mwaka 2016. Michael Cohen, wakili wa muda mrefu wa Trump, anatarajiwa kufika katika mahakama moja ya New York kujua hatima yake baada ya kukiri kufanya kosa hilo la kuwalipa wanawake hao wawili kutokana na amri ya Trump alipokuwa mgombea kiti cha rais. Na hapa studio basi hivi leo niko na Abdu Shakur Abud kutueleza zaidi juu ya kadhia hiyo. Abud, karibu sana, lakini kwanza kabisa nikuulize, hii inahusiana vipi na swala la kumfungulia mashtaka Rais Trump bungeni?
Naam, asante sana Mary. Kama tunavyofahamu ni kwamba mwendesha mashtaka maalum Robert Mueller aliwasilisha mashtaka rasmi siku ya Ijumaa kumshtaki wakili wa Rais Trump wa zamani ambaye wanagombana Cohen, na katika mashtaka hayo imeelezwa wazi kwamba Cohen aliwalipa wanawake hao kutokana na amri ya Rais Trump na kuficha, na zaidi ya hapo walitumia fedha za kampeni mwaka wa 2016, na kutokana na hali hiyo hiyo, kulingana na sheria za Marekani ni kosa la uhalifu, na hivyo wa Democrats wanahisi kwamba wana mojawapo ya sababu kubwa kuweza kumfungulia mashtaka Rais Trump watapoingia madarakani Januari mwakani. Lakini vile vile wanajua kwamba wana tatizo moja kubwa, ambapo wao kama kawaida ni baraza ambalo lina haki ya kufanya uchunguzi wa mambo yanatokea katika serikali, kuwachunguza maafisa wa serikali ikiwa wanafuata sheria za katiba namna walivyoweka. Kwa hivyo baraza la wawakilishi kwa hakika, Mary, linapewa jukumu la kuangalia mambo hayo, wataangalia hapo. Lakini kwa upande mwingine wanajua kwamba katika baraza la Senate ambapo wakipitisha hoja hiyo, inabidi baraza la Senate theluthi mbili waidhinishe kuchukua uamuzi wa kumwondoa madarakani rais. Lakini wanajua kwamba baraza la Senate linadhibitiwa na wa Republican. Kwa hivyo itakuwa changamoto kubwa.
Na rais mwenyewe Abdu Shakur ameeleza kwamba hana wasiwasi kabisa kufunguliwa mashtaka. Je, wabashiri wa mambo, watafiti wanasemaje? Nini kinaweza kutokea hapo baadaye?
Kitakachoweza kutokea hapa Mary ni kwamba kama tunavyojua baraza la Senate litakuwa na wa Republican watatu zaidi ya 50, lakini wanataka kura 67. Hivi sasa wa Democrats watatafakari ikiwa mwendesha mashtaka Mueller ambaye atakuja na ripoti zaidi pengine mwakani ataweza kuambatanisha kwamba kampeni ya Trump ilikuwa na uhusiano na Russia. Kama tunavyojua, kesi hii ilifunguliwa kuchunguza ushirikiano kati ya kampeni ya Trump na Russia. Kwa hivyo wanasubiri kuona ikiwa wana ushahidi wa kutosha, manake hivi sasa imefahamika kwamba zaidi ya washauri 16 wa Trump wa zamani na hivi sasa walikuwa na mawasiliano na ushirikiano na Urusi na Russia wakati huo. Kwa hivyo huweza pawa na kitu wanasema pakiwa na moshi lazima kuna moto. Kwa hivyo wanasubiri ili wajue kwamba wana kesi thabiti, wakiweza kupitisha baraza la Senate litakuwa halina tena njia isipokuwa kuchukua uamuzi wa kumwondoa rais madarakani.
Naam, Abudi, kulikuwa na ubishani kidogo kuhusu ujenzi wa ukuta. Zungumzia kidogo kwa ufupi tu kuhusu hilo.
Kwa upande wa pili, jana pale tulishuhudia mabishano makali ambayo hajawahi kuonekana kati ya Trump na wawakilishi wakuu wa upinzani Chuck Schumer na Nancy Pelosi wa baraza la wawakilishi. Walialikwa na Rais Trump kuzungumzia bajeti, manake bajeti imekwama. Trump anasema anataka dola bilioni 5 ili kujenga ukuta kati ya Mexico na Marekani, kuleta usalama katika Marekani, akidai kwamba kuna wagaidi wanaingia. Mabishano yalikuwa makali kweli kweli, ambapo hawakutegemea, manake Rais Trump aliruhusu kuzungumza mbele ya waandishi wa habari na kila mtu sasa anazungumzia swala hilo. Hivi sasa ni swala la kwamba je, bajeti hiyo litapitishwa hapo Disemba 21 au kama Trump anasema anataka kufunga serikali.
Sawa sawa. Sawa sawa. Shukrani Abud, basi bila shaka utaendelea kufuatilia hayo mengine na tutawataarifu watazamaji wetu. Shukrani sana kwa nasi.
Asante sana.